Karibu kwenye taarifa mbalimbali ambazo pia bado zinaendelea kutufikia moja kwa moja. Kama unavyofahamu ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba muda mchache ujao watakwenda kukipiga dhidi ya Jwaneng Galaxy ya kule Botswana ambako tayari wapo pale na walifika mapema kabisa kwa maana ya kimaandalizi na kuweza kuizoea hali, baadhi ya viongozi pia waliotangulia na kuweza kwenda kuweka mambo sawa. Ziko baadhi ya rekodi kuhusiana na timu ya Simba ama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya hawa ama timu kutoka Botswana, lakini takwimu zenyewe zinasemaje, zinaongeaje na hali ikoje? Jwaneng Galaxy Football Club dhidi ya Simba saa 10 hii leo za jioni kwa saa za Afrika Mashariki kwenye uwanja wa Botswana National Stadium, mechi ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya kwanza. Jwaneng Galaxy Football Club inakutana na Simba mara baada ya kushinda kwa aggregate ya 2-1 dhidi ya Diplomat Football Club de Endorsement ya Afrika ya Kati. Mara ya mwisho Simba kuchuana na dhidi ya timu kutoka Botswana katika CAF Champions League ilikuwa ni 2003 dhidi ya Botswana Defence Force 99, hii ni 11 ambako mechi ya kwanza Simba ilishinda nyumbani kwa maana ya Dar es Salaam 1-0 Februari 16, na ugenini ikashinda goli 3-1, aggregate ikasoma Simba 4 na timu ya huko Botswana Defence Force ya jeshi 1. Galaxy wenyewe Jwaneng ilianzishwa mnamo 2015 ikiwa ni timu yenye miaka takriban 6 mara baada ya vilabu viwili kuunganishwa ambao ni Jwaneng Comets na Debswana Young Star. Wametoa ubingwa wa ligi kuu Botswana mara moja katika msimu 2019 na 20 mara baada ya ligi kusitishwa kutokana na COVID-19. Tangu hapo ligi kuu Botswana ilisimama. Jwaneng Galaxy imewakilisha nchi katika CAF misimu miwili ambako ni 2021 na 2021 na msimu 21-22 ambayo ni hivi sasa. Msimu 2021 wa CAF Champions League katika hatua ya awali Jwaneng Galaxy ilichapa US Suljan kwa aggregate ya 5-1 na kufuzu hatua ya kwanza mashindano haya na kisha kutolewa na Mamelodi Sundowns kwa aggregate ya 5-0. Ndivyo ambavyo shughuli yao iliishia hapo. Wakati huo Simba wenyewe tunafahamu hatua waliweza kuifika katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu uliopita, na hivyo sasa kwa tunaangalia kitu kikubwa ambacho kinafuata ni kitu gani kuhusiana na kwenye mchezo huu ambao ni mchezo wa kwanza wa michuano wa klabu bingwa barani Afrika, na hivyo kwa kiasi kikubwa tunaangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi katika mchezo wa hii leo, kwa maana ya mnyama Simba anaingia kwenye mchezo huu akiwa anakosa wachezaji kadhaa, na kwa mara ya kwanza pia akiwa ni bila Chama na Alois Harrison wenyewe pia wanakosekana kwenye michezo hii, na hivyo kwa kiasi kikubwa ni kitu gani ambacho kinaweza kuendelea kushuhudiwa ni kwamba ni kuangalia ni nini ambacho kinaweza kuendelea kuchukua nafasi kwa maana ya kutengeneza uwiano baina ya kile ambacho kipo katika mwendelezo mzima, lakini pia kuona uwiano wa kiasi gani na nini ambacho Simba wakifanya kwenye mchezo huu ili kuweza kuwa sawa. Lakini pia unaweza ukatazama ni kikosi gani ambacho Simba wanaweza wakaanza nacho kwa siku hii ya hii leo, kwa maana aina ya wachezaji walionao, ukiachana na wale wanaowakosa akiwemo mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu na mengine tofauti tofauti. Lakini vyovyote vile unaweza ukaangalia na kukubaliana nami kwamba Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba ni miongoni mwa michezo ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa, lakini pia unaonekana kuwa mchezo ambao umekuwa kwa upande mzuri. Kikosi ambacho kinaweza kaanza ni Aishi Salum Manula golini, mabeki wa katikati akaanza Wawa pamoja na Inonga Baka, pembeni akaanza Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe, eneo la katikati akaanza Tadeo Lwanga kaaminiwa pamoja na Kanut Sadio, mbele yao akacheza Mzamiru Yassin kutokana na kukosekana pia kwa Mkude. Lakini pembeni huku kwa maana ya kulia akacheza Morrison, kushoto akacheza Dilunga na pale mbele akasimama Meddie Kagere ama John Raphael Bocco. Ni kitu ambacho tunasubiri kuweza kuona kocha Didi Gomes da Rosa ataanzaje.